Letu sisi kujua na ndio maana tukamweka ndugu yetu. Mimi ninavyojua baba, ndio maana tukasema ni wapi watu wamekula, wapi hawajala, hilo ni jukumu letu sisi kujua.
Subiri bibi, subiri kidogo. Hivi jamani, kula si tumekula mwanzo wa msiba mpaka mwisho wa msiba?
Tumekula tumekula.
Kula tulikula, lakini mimi nyama sikula siku ya kwanza.
Sasa mimi naona kama muda unazidi kupotea, mavikao manini. Kama tumesha kula na tumeshiba, kuna haja gani ya kwanza
kujadili makofi?
Sikula nyama sasa, nyama mimi sikula.
Mume wangu unakosea, mume wangu unakosea.
Ngoja, ngoja, hebu tusikilize.
Muda alafu.
Samahani mwenyekiti, na kama nitakuwa nimekukosea
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nitakuwa nakukosea bwana Mobimba. Kuna ile laki alituma mwenyekiti, nilikuwa naomba nao iandike, maana ile ameituma leo asubuhi.
Ile ilitumika siku hiyo hiyo.
Ameituma ile ya leo asubuhi ya diwani ile mwenyekiti.
Hiyo ilitumika siku hiyo hiyo.
Ile ni ya leo.
Ngoja, ngoja, ngoja nikusaidie. Tuandike.
Leo amjanywa chai asubuhi.
Yaani hiyo hela imetumwa leo, yani muda huu sasa hivi 100,000 sasa hizi.
Iandike hapo.
Niandikaje hela?
Hela laki ninayo mimi.
Aha, kumbe unayo wewe.
Jumuisha.
Haya, ilete sasa.
Kujumuisha.
Ilete sasa.
Yaani wewe unataka kujumlisha majumlisho, kujumlisha na hiyo laki niliyo nayo mimi.
Huwezi kujumlisha hela ambayo iko nje.
Kujumlisha ninayo mimi.
Ngoja, ngoja jamani.
Iko sehemu
Tunaenda kuitoa kwenye simu. Kwa hiyo hapo chini weka 100,000.
Tuelewane, ngoja tuelewane. Hebu kaa chini baba. Kaa chini. Kaa chini. Ngoja subiri. Wewe bwana. Wewe si ndugu na mimi?
Ndugu kabisa.
Umemsikia alivyosema yule?
Nimemuelewa.
Umemuelewa vizuri?
Nimemuelewa.
Kakwambia hivi, laki anayo yeye.
Sawa.
Sasa wewe unapinga nini?
Andika.
Ninaandika sijakamata hela.
Sasa anaenda kutoa.
Toe. Hela muandiko. Hela muandiko.
Ndio anakuambia sasa anatoka sasa.
Ndio nakubali akitoa nitaandika.
Haya, anza kujumlisha hizo ambazo umeandika, waambie. Hii laki nimekushikia mimi ambayo haijaandikwa. Jumlisha hizo sasa.
Mbona mnaenda tofauti na mwenyekiti hajasema chochote.
Wewe jumlisha humo, jumlisha.
Sio kujumlisha, mimi nawapa mahesabu tu. Niongee kwa kusimama au kwa kukaa?
Na kitabu umegeuza hichi.
Sababu ni mfupi hata akisimama mtamuona.
Mama, ufupi unaingilianaje hapa? Huyu mama ananifuatilia sana huyu.
Sasa kuna
Wewe ulete hizo hela. Ulete hizo hela.
Jamani, tusikilizane. Naanza kwa siku ya kwanza ya msiba wa mtuhumiwa, eti mtuhumiwa nani, marehemu. Okay. Nani hiyo sawa. Siku sasa msomaji ni mimi, kila mtu anataka angalie.
Mimi si mwenyekiti.
Ngoja
hapo. Mimi ndio mwenyekiti, lazima nione. Weka hapa daftari.
Mimi sinasoma mahesabu wewe.
Wewe weka daftari, mimi nitaona vile vile. Watu wote kwani kuna tatizo gani?
Mjomba, unajua shida nini?
Kila mtu
anajua wewe kama wewe unambuguzi sana. Huyu ndio mwenyekiti. Huyu ndio mwenye maamuzi wa kusema ongee huyu. Sasa kila mtu akiongea, tunakuwa tuelewane.
Weka hapa. Weka hapa basi, weka hapa. Weka hapa daftari.
Kivipi?
Basi sasa sikiliza. Ngoja nikwambie. Sasa soma.
Basi
Ilitumika vipi hiyo hela na iliyobaki ipi? Tuambie.
Unaweza kusoma, najua kusoma,
Wacha. Umenisikia? Sema tulichotumia.
Si ndio maana yake?
Moja. Hela zilizotumika hesabu yake sema tu hivi hivi. Sawa?
Sawa.
Na zilizobaki tuambie.
Hiyo umenirahisishia kwanza.
Hapo ndio nimekurahisishia.
Mwenyekiti, aanza zilizopatikana, zilizotumika na zilizobaki.
Ndio maana nimemwambia hivyo. Tutajua wewe tulieni.
Sawa.
Futa jasho, futa jasho Mobimba.
Ngoja nifute jasho.
Futa jasho Mobimba.
Asijajua dalili ya kutoa jasho ni nini. Tunasema hivi.
Hajasoma huyu, ngoja nisome mimi. Hana mahesabu huyu.
Kwanza nishukuru kwa kuniamini kuwa mhasibu wa msiba huu na kwa kunipa wadhifa mkubwa. Kwa kweli niliupokea kwa furaha. Na vile vile hata mke wangu nyumbani na yeye alifurahi na anawasalimu sana.
Tunashukuru.
Na hata wa vijana wangu. Jamani nini, siusikilize jamani, mimi natoa hotuba jamani. Natoa hotuba.
Tunakusikiliza baba.
Na mke mimi sina wewe.
Hujaandika.
Ingia kwenye point
Sasa jamani ngoja ni mwenyekiti ndo mimi. Mwacheni tufike ili tumalize hili swala. Na yule naye analeta zile 100,000.
Au tuairisheni tuondoke.
Wewe. Hakuna kuahirisha. Twende bwana.
Basi kwa hayo yote kwanza Niseme kwamba nawashukuru sana Na tumekuwa ushirikiano tumeufanya kutoka mwanzo.
Sana, safi sana.
Sawa.
Na tumekuwa hapa na hapa tunashirikiana kwa hili na hili.
Sawa.
Na ukiachana hilo, kitu kilichonifurahisha zaidi ni watu kujitolea kuosha vyombo, kufanyeje. Kwa kweli ni kitu kizuri.
Wewe ingia kwenye point bwana.
Twende kwenye point.
Jamani, sasa mtu muda
Sema point.
Sasa watu wana kazi nyingi.
Asante.
Wewe nyosha direct kwamba.
Mdogo wangu. Ngoja sikizeni. Mdogo wangu. Huko unakokwenda kote huko mbali. Kuosha vyombo lazima watu waoshe. Tunataka mahesabu hapa.
Asante.
Tuambie.
Asante.
Sema tu.
Kwanza nikianza kiasi nilichopokea, nilibahatika kupokea kiwango kwa kukijumlisha, lakini ilikuwa takriban kama laki kwenye inakuja kama 4 na point point. 4 na point point.
Ni zaidi.
Laki 4.
400,000.
Ni zaidi ya 400,000.
Uko sahihi, tuendelee.
Mwenyekiti, nilindwe.
Mwacha Jamani, sikizeni. Wacha aende akimaliza hapo ndo tutajua. Sawa jamani, Twende.
Alafu nitoe angalizo. Mama huyu muda si mrefu napiga banzi.
Kupigana hakuna.
Ananifuatilia.
Hakuna. Kupigana hakuna.
Endelea bana.
Twende. 400,000.
Sawa.
400,000.
Hiyo peni iandike.
Hela ya ofisini nimemkabidhi mume wangu
Sasa katika ile 400,000 na point iko kama 30,000 hivi. Nilitoa 100,000. Si ndio? 100,000. Tukafuata nani hii, tukachoma flash za muziki mbili. Sasa muziki usipigwe kwenye msiba.
Haya sawa.
Muziki usipigwe kwenye msiba.
Nasema hivi, haya yote shikeni jamani, sikizeni. Sikizeni mimi, sikizeni. Sikizeni jamani. Hayo yote shikeni. Flash ngapi?
100,000.
Flash ngapi?
100,000.
Hiyo shikeni 100,000.
Futa jasho, futa jasho.
Twende, twende.
Katika 100,000 tumechukua flash. Zilikuwa ni ngapi GB, ngapi GB? GB za kutosha. Na hiyo flash ukiifuatilia kwa hapa kwenye nchini hii Nimeagiza Kenya.
Hakuna. Sawa. Twende, hey, shikeni.
Kwa first na ni first nini inaitwaje, first priority.
Priority.
Zikaja flash hizo mbili. Kila moja hapo 50 50. Na hapo mimi nilijitolea hela ya
Sawa, twende mbele.
Aya, nikatoa 150,000.
Sawa.
Hii 150,000 ndio ile siku wewe niliokupa 10,000. Unakumbuka?
Nakumbuka siku.
Mzee sikukupa 10,000 ya nani?
10,000 ya nini?
10,000 huyu alienda kununua chaja ya mke wa marehemu. Alafu wewe mzee nikakupa shilingi 10,000 tena.
Nani? Wewe umempa shilingi 10,000?
Ukwenda kunywa kahawa. Jamani, akwenda kunywa kahawa.
Kahawa alienda kunywa, kahawa alienda kunywa.
Kumbe nyinyi mnajua.
Nikatoa shilingi ngapi tena? Katika ile kabaki ngapi? Karibu. Sasa ile hela yote kabaki tukanunua mchele na mboga.
Kwenye mboga gani hapa? Mboga gani?
Tulinunua nyama.
Sasa mbona nyama mi nyama sikula siku ile. Nakumbuka kulikuwa na cabbage.
Tatizo nyinyi hamkuwa na ushirikiano. Mtu mmoja anazua manyama ya maana. Kidogo na
nyama kulikuwa hakuna, cabbage ndio iliwekwa.
Cabbage ndio ilikuwepo.
Nyama iliwekwa pale, mama nani aliweka nyama pale? Kuna nyau wanazagaa wamechukua nyama, nifanyeje?
Sasa
Nifanyeje?
Mdogo wangu. Ngoja.
Kunguru wamechukua nyama, nifanyeje?
Hebu msikilize.
Mwenyekiti. Sikiza nikwambie mwenyekiti. Nimemwambia apige mahesabu. Sio kuchambua nini kanunua. Apige hesabu mapato na matumizi. Kwa tumwache apige mahesabu Bado.
Na kashamaliza. Amemaliza. Anafika sasa hivi.
Sasa hapo kwenye matumizi kuna mlango wa marehemu ule wa chumbani ule. Ilivyosadikika wakati anafariki aliacha wallet na kadi ya nani ya za benki. Sasa ulikuwa umefungwa, anafungua tujue zilipo. Tukamuita fundi akasema kubomoa mlango 76,000. Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo? 76.
Sasa gani 76,000?
Kitasa. Na baada ya kubomoa kuna matengenezo. Watu wasije wakafika pale kuna msibani wakakuta mlango umevunjika na nini, itakuwa sio kitu kizuri. Tukaleta fundi la kitasa kipya 112,000. Umeona? Kwa hiyo jumla ukipiga toto hapa inakuja 676,890, ambayo hii kwa hesabu zilizopo zilikuwa ni 430,000. Ukitoa hii inabaki ngapi? Hiyo yote nadai mimi hiyo. Nadai mimi hiyo hela iliyobaki.
Yaani kwamba hiyo hela iliyobaki hapo uliyoongeza hapo na tudai sisi Wafiwa.
Inawadai nyinyi. Hela iliyotumika 67,689 nani? Sasa hela
Ngoja kuli. Huyo alokufa wewe unamhitaji.
Huyo.
Ni jamaa yangu.
Jamaa yako.
Jamaa yangu. Na ni binamu yangu.
Sasa kama binamu yako unataka kutudai sisi hela hizi?
Lazima nipewe simu msiba.
Na wewe hizo hela zote hizi kutoka huku hesabu mbona hailingani? Hailingani hesabu.
Yaani hesabu zako hazijakaa.
Haya, twende huko. Hela zilizobaki ziko wapi? Tuonyeshe.
Bado nadai mimi.
Anatudai sisi baba.
Nadai karibu.
Anatudai vipi?
Kwamba sasa si ilikuwa 400,000, mchango mzima ilikuwa 430,000. Alafu yeye imekuja hesabu huku 676,890. Kwa anatudai tena sisi tuliofiwa kwamba aliongeza hela yake.
Huyu baba ametoka Kigoma hana nauli, tumemtumia kupikia nauli ya kuja
Haya, kumbe umetumiwa na nauli. Bwana wewe ngoja, ngoja, ngoja tu.
Basi Mimi naombeni kitu kimoja.
wewe unatutapeli mimi naona.
Naombeni nisimame kwa taadhima. Mimi jamani, kwa hii pesa yote nilioitoa, mmesema kwamba mimi sikuwa na hela, lakini hela nilioitoa mimi naomba niseme nimesamehe ili hata marehemu kule mbinguni.
Unasamehe vipi?
Samahani baba, samahani, samahani. Yaani mimi kila nikimwangalia katika ulimwengu wangu naona kama kuna hela fulani ziko, hauna hela wewe hapa? Kila nikikuangalia katika ulimwengu wangu kwa macho yangu ya nani, naona kama kuna hela hapa.
Bwana wewe sema ukweli, kama unazo hela mwaga.
Mimi sina hata shilingi 10 hapo mlango.
Kweli una hela wewe?
Najua mimi
Hebu twende pale, twende pale. Hebu twende.
Nakwambia Wazee.
Nipisheni hapo. Njoo.
Twende.
Wewe umetoka huko Kigoma kutaka kutuibia sisi.
Mimi ngoja niwaonyeshe.
Utuonyeshe nini?
Hili si simu.
Simu hapa.
Angalia kwenye mfuko. Kuna nini? Angalia kwenye mfuko.
Huyu mjanja huyu.
Hebu
ngoja huyu mjanja huyu.
Hii nini? Unaona hii nini? Hii nini? Hii nini?
Ngoja.
Subiri.
Ngoja.
Ngoja. Umu.
Ngoja.
Unaona? Hii nini? Nini?
Kuna mikunjo mingine inakuwaga na hela hii. Umeona nyingine hii? Nilikwambia
Mbona unatuaibisha bwana?
Shikeni.
Weka.
Shikeni.
Hebu.
Baba mbaya.
Ngoja.
Sogea bibi.
Wewe leta.
Subiri basi.
Subiri nini?
Ngoja baba wewe.
Wewe kumbe unatuletea mambo ya nani utapeli bwana.
Tumekuamini kwenye msiba huu, tumekuamini, kumbe unatuibia.
Mimi nilivyoona haya mashati makubwa.
Yaani sura yako haiendani kabisa na wizi.
Wewe tulia, kimbia tulia.
Tulia kwanza, umeisha.
Kunguteni, kunguteni vizuri, mkunguteni huyo. Nani? Kunguta huko kwenye nywele.
Wewe.